Da, hivi Yanga Africans ataendelea kubebwa mpaka lini? Hii ligi Yanga Africans ataendelea kubebwa mpaka lini? Mnampa mpaka ulemavu, ndio mashindano ya kimataifa anamshinda kwa sababu nyie mnampa ulemavu Yanga Africans. Ataendelea kubebwa mpaka lini kwenye hii ligi? Anashinda mechi zote za michongo michongo, mara uwanja Tabora, mara uwanja Mbeya, mara uwanja Dodoma. Yaani mechi moja imepelekwa viwanja vitatu mpaka imepatikana kiwanja Dodoma. Eh? Huyu Yanga tena faulo iliyotokana goli iliyofungwa kwa ajili ya faulo ile. Mali anao mchezaji wa Tanzania Prison. Yeye ndo anadrible mali. Mchezaji wa Yanga Africans kaja kujigonga, inawekwa faulo eti apige Yanga. Mpira gani huu? Huo ni mpira gani? Na ndio maana kimataifa Yanga Africans anachunda kwa sababu mambo yanayotokea kwenye ligi yetu sio mazuri. Eh, vitu gani anafanyiwa hivi? Mtaenda kumbeba mpaka lini? Yanga Africans ataenda kupewa fedha, favor, wanasema favor waliosoma, mpaka lini Yanga Africans? Eh? Kweli mtu wa Tanzania Prison ndo ana mpira. Mchezaji wa Tanzania Prison. Eh? Ana dribble mali, mchezaji wa Yanga Africans akuja kujigonga eti refa anaweka faulo ipigwe eti kuelekea wapi? Tanzania Prison. Huo ndo mpira gani duniani? Tumefundishwa hivyo kweli? Marefa. Marefa tumefundishwa mpira huo. Yaani mpira anao mchezaji wa Tanzania Prison, yeye ndo ana dribble mali, mchezaji wa Yanga anakuja kujikwaa, mnaweka faulo. Na hiyo faulo ndio imezaa goli. Yanga Africans ataendelea kufanya mpaka lini? Na ndio maana kimataifa anakuwa mbovu kwa sababu mnamlea. Kwanza yenyewe mechi nishaona ya michongo, mechi moja viwanja vitatu. Sasa mechi ambayo unaona kabisa hii hapa Prison hata wangecheza vipi? Mi Prison siwadai. Kwa kazi waliopiga leo Tanzania Prison mimi siwadai. Ila nilijua kwa mechi kupelekwa viwanja zaidi ya vitatu, Prison asingeshinda leo. Yaani niliona kabisa mechi moja imepelekwa viwanja vitatu, Prison asingetoka. Kwa hiyo amejitahidi Prison, lakini favor ya waamuzi ya kuibeba Young Africans bado inaendelea. Faulo ichunguzwe ile. Mchezaji wa Prison ndo ana mali, ana mchezaji mtu faulo na yeye ndo ana mpira. Kweli kabisa. Huu ndio mpira tumefikia. Ndio maana kimataifa Young Africans anachunda, anakuwa mbovu kwa sababu anaelelewa vibaya. Mtoto.